Na kubwa kabisa tumekupigia hili la Simba ambalo kwa sasa tuseme kama wameinua mikono sasa, mchezo utapigwa pale visiwani Zanzibar mara baada ya maelekezo ambayo yalitolewa hapo awali.
Halo, Halo, habari? Nzuri. Nawasiliana na Brothers Academy? Ndio, tafadhali karibu nikuhudumie. Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Sasa wengine wakasema pengine Simba kama imekosa imani na CAF kwa hili ambalo limejitokeza, kama kuna interest fulani hivi.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa SLD kutoka Dar es Salaam Kazini.
Je, katika hili labda Simba walikuwa na haki ya kwenda FIFA pengine kutoishia hapa hapa, kwa sababu wengine wanasema uwanja wa Taifa ama Benjamin Mkapa una quality ya kuchezewa fainali kama ile, wamekosa haki ya kucheza nyumbani hususan Tanzania bara. Limekaaje kisheria?
Kwanza ujue kwa ufupi hawana haki klabu ya Simba. Hawana haki kwa sababu kanuni ndizo zinazoendesha mpira, na labda ni kwa sababu ya mazoea ya Tanzania kuona kwamba unaweza ukaishawishi bodi ya ligi, ukashawishi TFF wakakubaliana na matakwa unayotaka wewe. Lakini nataka nikwambie ule uwanja baada ya kuonekana haufai, CAF waliufungia. Tatizo watu hawataki kusema ukweli. Baada ya kuufungia ule uwanja, ukatakiwa ufanyiwe marekebisho, na marekebisho unapomaliza lazima upeleke ripoti kwamba uwanja tumemaliza matengenezo, na wanakuja kukagua. Kuna kamati maalum ya ufundi ya CAF ndio inayokuja kukagua uwanja mpaka wajiridhishe kwamba uko katika hali nzuri, ndipo wanaporuhusu. Na endapo mmefanya marekebisho huo uwanja mmemaliza, lakini hamkutoa taarifa kwamba uwanja tumekamilisha, ili waje ukague kwa mara ya mwisho na kuruhusu mchezo uchezwe, wao watabaki kwamba ule uwanja bado uko katika hali ambayo haistahili. Kwa maana hiyo, ule uwanja mliochagua awali au mliopendekeza awali kwamba tutachezea kama alivyochagua Simba kwamba baada ya kwenda kuchezea Rwanda, Kenya, wakasema tutachezea Amani Stadium kule Zanzibar, basi CAF walibaki na msimamo huo kwamba uwanja utakaotumika ni ule, na ndio maana hawakutaka kuhangaika walivyotoa email kwa klabu zote, kwa TFF, kwa klabu zote mbili, wakaambia uwanja utakaotumika ni Amani Zanzibar.
Ndio.
Sasa shida iko wapi? Shida ipo kwa sababu ya imani kwamba uwanja mahala fulani ni mzuri kushinda kuliko uwanja mwingine. Sasa wewe usipingane na sheria na kanuni. Simba alikuwa na nafasi kutoa taarifa mapema kupitia TFF kwamba jamani, ule uwanja kwa sababu umekamilika, tupeleke taarifa CAF mapema kabisa ili CAF aje uangalie waridhike. Lakini shida iliyokuwepo, klabu ya Simba ilikuwa na dili na serikali kwenye uwanja bila kujua kwamba ukienda makao makuu ya CAF na FIFA kule hawamjui Samia, hamjui waziri mkuu, hawamjui makamu wa rais wa nchi. Ukifika pale, picha inayoonekana pale ukifika ni picha ya president wa TFF ambaye ni Karia. Unaiona picha ya mtendaji mkuu ambayo ni Kidau, ndio wanaotambulika kule na ndio wanafanya mawasiliano nao. Kwa Simba aliwajibika wadili na TFF baada ya kudili na serikali. Na ndio hicho ambacho kimewachanganya wenzao. Serikali walikuwa na dili na CAF, na ndio maana walipata taarifa mapema na wakaenda kufanya booking ya hoteli. Na ndio maana unakumbuka juzi Simba alipoona mambo inawezekana yakawa magumu, wakalazimika kwenda Zanzibar kwenda kufanya booking, lakini kufika hoteli walikuwa wanatarajia, wakaona imebukiwa na watu wa Berkane. Kwa hiyo huu unasema ni uzembe wa viongozi wetu, ni uzembe wa taasisi zetu ambazo hataki kusoma kanuni, hataki kusoma sheria zinazoongoza mpira katika Tanzania. Na hii ndio iliyotokea.
Lakini bwana Eliud Mvela, katika hili pengine sasa, kwani hakuna namna labda Simba ingesema hatuna imani na CAF, waende FIFA, ama FIFA wasingewasikiliza Simba kwa sababu wanaiamini CAF kuliko klabu?
Hayo ni mambo ya kiufundi zaidi, mambo ya uwanja ya kamati zake maalum zinazosimamia mambo ya ufundi, zinazosimamia mambo ya viwanja. FIFA kwanza hawezi kupokea shauri kama hilo. FIFA hapokei shauri kama hilo kwa sababu ameenda wataalamu Hata FIFA mwenyewe na wataalamu wa viwanja ambao naamini hata hapa wanapofanya wa kuangalia, kwa sababu hizo mechi hujue kana kwamba CAF ni mwanachama wa FIFA. Na kwa kuwa ni mwanachama wa FIFA, hapa usiku kabisa kuna wawakilishi wa FIFA ambao wako hapa, ambao kama nakumbuka nao walienda kaangalia ule uwanja. Ule uwanja hauko kwenye viwango vya kimataifa, especially kwenye pitch. Uwanja ni mkubwa mzuri, lakini utengenezaji wa pitch nafikiri ulikosewa, hauhamishi maji, ile drainage iliyotengenezwa kule chini hazifanyi kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa uwanja mzuri, lakini ikitokea imenyesha mvua ya kutosha ndio inaleta tatizo. Na ndio maana rais wa nchi yetu Mama Samia ametoa fedha nyingi turekebishe uwanja ufanane kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo swala la kwamba Simba anaenda kapili ukaenda kafu, watu wanapoteza muda.
Sawa.
Hiyo mechi inachezwa bila tatizo lolote.
Wao wameshakubali, wamekubali kwenda visiwani Zanzibar, lakini vipi sasa hatima ya waliokata tiketi hapa? Kwa sababu inaelezwa kwa mujibu wa Simba zaidi ya watu 20,000 tayari wameshakata tiketi kwa fedha zao kuweza kushuhudia mtanange kwa Mkapa Dar es Salaam. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Pengine hiki sheria inakuwaje ama mabwana fedha zao wanarudishiwa kwa mtindo gani, na kama wasiporudishiwa pengine wanaenda wapi kupata haki yao?
Labda nikwambie bwana mtangazaji, moja ya shida tulionayo wa Tanzania, hatujui haki zetu za msingi.
Ndio.
Watu wanafanya mambo kwa mazoea. Klabu ya Simba ndio iliwatia hasara watu wote wa Tanzania, zaidi ya milioni 50 wamepoteza fedha zao, wamepoteza nauli zao, wamesababisha kwenye maduka yao, kwenye shughuli zao za kiofisi walisimama kufanya kazi, wakaelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam kufika, Simba akagomea mchezo, akasababisha hasara zote. Kwa mara nyingine tena, huyo huyo klabu ya Simba amewatia hasara watu kama 20,000, lakini vyombo havichukui hatua. Halafu wananchi wenyewe wanakosa haki zao, wachukui hatua. Mimi nilidhani angejitokeza hata mtu mmoja, wawili, watatu, wachukue hatua kwenda kwenye vyombo vya sheria kwamba wale Simba pamoja na bodi ya ligi wamejipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, wametudanganya, mchezo upo, tumekuja, wameahirisha mchezo bila kuzingatia muda wa kuahirisha mchezo. Mimi naamini watu wangeweza kupata utajiri mkubwa kupitia kujua haki zao, kwa sababu mimi nimefunga duka langu ambao naingiza shilingi milioni 1 kwa siku nikielekea Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaa zaidi ya siku 5. Siku 5 nazidishwa kwa fedha nazoingiza, nauli pamoja na kiingilio pamoja, mmenifanya niwe frustration, nao ni gharama, lakini watu wamenyamaza, watafanya kwa mazoea. Na kwa sababu mechi ile walidhulumiwa watu, na mechi wameamua kuwadhulumu kwa sababu wanajua haiwezekani, watu hawezi kuchukua hatua. Kwa masikio yangu
Lakini kwa nini tusitumie neno kwamba Simba walikuwa na jitihada kuhakikisha mpira unachezwa Benjamin Mkapa, kwa sababu kwa miaka mingi wamekuwa pale katika ubora mkubwa na wamefanya makubwa, balaa kubwa. Kwa nini tusione dhamira yao, lengo lao, target yao ilikuwa ni kwa Mkapa na si dhuluma kama vile ambavyo unasema wewe?
mimi nasema ni dhuluma, kwa sababu huwezi kuendesha mambo hayo bila kutumia kanuni. Tumia utaratibu. Unachotumia utaratibu kuwasiliana na vyombo kabla hujaanza kuwatangazia watu wakate tiketi.
Lakini kama CAF angekubali kuhamisha mchezo bado ungetumia neno hilo mwanasheria?
Usiende kwa kufikiria, kufikirika.
Kwani dereva, kwani hata tunaposomea masuala ya udereva kuna maeneo inabidi ufikiri kabla hujafika, utabiri ajali.
Mimi nimekuambia kabla, mimi nasema hivi, mimi nazungumzia sheria za kimpira.
Ndio.
Siendi nje ya sheria za mpira. Sheria za mpira, unapoomba leseni ya kucheza mashindano, mwenye maamuzi ya uwanja wewe sio klabu. Hata klabu kichagua uwanja kabla haujaanza kutumika, wanakuja kuangalia wenye mpira wao, je, unafaa kuchezea hapa au amechagua kwa sababu yuko nyumbani? Ndipo anapokuruhusu. Unaporuhusiwa ndipo sasa unapoanza kuambia waanze kukata tiketi. Simba alikuwa hajapata uhalali au alikuwa hajapata ruhusa kutumia ule uwanja, lakini wakaambia watu waanze kukata tiketi. Na nimesikia kwa masikio yangu mimi, mwenezi wao, msemaji wao anatamka Anasema pamoja na matatizo yote aliyopo, naomba tiketi ziendelee kuuzwa. Hivi kweli kiongozi wa namna hiyo anatamka? Hapo vyombo vinavyosimamia mpira vinamwacha tu, anasumbua wananchi. Mara ya kwanza tarehe 8 wamesumbua, leo wamesumbua. Je, hatua zipi zinachukuliwa? Labda nataka nikwambie wewe, subiri yule kiongozi aliyetamka kwamba CAF wamekula njama juu ya klabu ya Simba kuchezea Mkapa, wewe subiri baada ya mechi utasikia wanapoanza kuadhibiwa.
Manake wewe unamzungumzia kiongozi wao Magori, kana kwamba inawezekana Magori ndio alizungumza siku ile akasema afurahishwi na kinachoendelea, awatendewi haki watu wa Simba katika hili. Ni Magori huyo.
Sasa nachotaka kukuambia, CAF sio TFF, CAF sio bodi ya ligi. Sasa usubiri atapotokea kushughulikiwa, kwa sababu ya mambo haya tusifanye kwa mazoea. Tuheshimu vyombo vinavyosimamia mpira. Tukiheshimu vyombo vinavyosimamia mpira na tuheshimu kanuni zilizoandaliwa na vyombo, lakini ya mazoea ndio yanatupeleka pabaya. Wamewalaghai washabiki, hata wachezaji wanawafrustrate, kwa sababu wachezaji walikuwa wanajiandaa kucheza Mkapa wakiamini tutacheza kwenye umati wa watu, wakajiandaa kifikra, lakini leo mnabadilisha, hata wachezaji wanaanza kucheza kwa hofu kwamba inawezekana tunacheza kwenye uwanja ambao hakuna uhakika kushinda. Ni viongozi wa namna gani wa namna hiyo?
Haya, tunakushukuru sana kwa mtazamo wako.
Asante sana.